Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV pote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba umzima wa afya. Karibu katika makala yetu ya mgeni wa siku. Leo katika kipindi chetu cha mgeni wa siku, je, unamjua mgeni wetu? Ni mzee na kiongozi wa baraza la wazee wa busara wa chama cha CUSN ambaye tumetamani leo kuzungumza naye kuhusu maendeleo ya chama chao. Kiongozi, karibu katika maktaba yetu ya makala ya mgeni wa siku.
Asante Bwana Thompson Unji, nashukuru sana kwa kukaribisha leo katika kipindi hichi.
Msikilizaji, yeye anaitwa Justin Byatanga, ni anayehusika kiongozi ahusikaye na maswala ya kisiasa kwenye chama cha CUSN na pia ni mkurugenzi wa baraza la wazee kwenye chama hicho cha CUSN. Kiongozi, leo tumetamani kujua chama hichi cha CUSN kimeundwa kwa misingi gani na kwa malengo gani? Karibu.
Asante Bwana Thompson Unji. Kwanza nitaanza kama vile ulivyosema, mimi naitwa Justin Byatanga, ni mkurugenzi wa masuala ya kisiasa, pia nikiwa kama vile mwenyekiti wa baraza la wazee. Chama hiki kilianza tangu mwaka 2013 na chama hiki kiliundwa na malengo tofauti. Kwanza, kwa nini tuliunda chama hiki? Ni kwa sababu baada ya kuona watu wanakwenda hospitali, mtu akifariki huwezi kumtoa hospitalini, wazee wanakuwa na shida ya kuweza kupata pesa za kuweza kufanya shughuli hizo. Tukasema hapana, kwa nini nchi kubwa tajiri kama Kongo, kwa nini tusiwe na chama ambacho kinaweza kusaidia wananchi? Kwanza tuende kwenye upande wa shule, wanafunzi tumekuta watoto wengi katika hapa kwetu Kongo hawaendi shule. Kwa nini? Kwa sababu hawana uwezo wa kulipa shule. Tukasema kwa nini Kongo ina rutuba, Kongo ina uwezo, Kongo ina kila kitu kinachokitimiza kiuchumi. Kwa hiyo chama hiki kinaweza kusaidia pia na watoto wa shule kwa malengo yake. Kwa hiyo malengo yakawa mengi tu kwamba kuna wengi hawana kazi. Je, wanawezaje kupata kazi? Kwa nini kusitengenezwe viwanda vidogo vidogo vya kuweza kuwapa kazi? Tukasema pia kwa nini hata kama vile katika terms ya kuweza kusaidia watu kwamba kuna watu ambayo ni madaktari hawana kazi. Je, kunaweza kutengenezwa mahospitali yakawa mengi na kwa wengine madaktari wakawa wanatembelea watu kwenye nyumba zao. Kwa hiyo ilikuwa na malengo mengi tu ambayo tulifikiria, tukasema hapana, Kongo kweli hakuna chama kenye kuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo tujaribu kufanya kitu ambacho kitakuwa kwa manufaa ya wananchi.
Naam, na chama hichi kinaongozwa na nani?
Chama hiki kwa kweli Bwana Thompson Unji kinaongozwa na Unji ambayo ni kijana Philip Unji, huyo Philip Faraja Philip Unji, huyo kijana mmoja ambaye yuko Kinshasa, ni mtu ambaye ni makini sana, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kukimudu chama, na kichama hiki kama nilivyosema ni kitaifa. Chama hiki kinaitwa Congrès pour l'Unité Nationale katika Kifaransa, Kiingereza ni chama cha taifa na himaya huru DRC.
Ana umaarufu gani na sifa gani nzuri nchini?
Sifa zake ni kwamba yeye ni mtu mwenye makini sana, cha kwanza ni makini, cha pili ni mtu mwenye kusikiliza wananchi, cha tatu ni mtu ambaye ana malengo mazuri ya kuweza kukiendesha chama. Katika sifa zake ni kwamba katika shule zake alisoma yeye, ana vitu vingi anafanyia wananchi. Anafanya kazi za ujenzi, anafanya kazi za umma kusaidia watu kibinafsi, kujitolea, kama kukiwa kama ma NGO ama SBR, kama kuna wanahitaji msaada wake anakwenda anajitolea, anafanya kazi za bure za umma bila kulipwa. Kwa hiyo ana sifa nyingi tu ambazo najua sifa zake ndo zilituma sisi wote tuseme tumchague huyu aweze kusimamia chama. Lakini tunavyosema ni kwamba chama hiki kinasimamiwa na baraza la wazee. Baraza la wazee ndo kinatoa instruction za kuweza kujua autorite morale anafanya nini na kuna kitu gani cha kufanya, na masecretary general wanafanya nini na kuna kitu gani cha kufanya. Alafu tunachukua vitu hivyo tunaweka pamoja, baraza la wazee linamchagua ni nani au kumteua nani anaweza kuwa mwenyekiti wa chama.
Ana utu uzima gani kisiasa?
Kisiasa ni kwamba amefanya kwenye vyama vingi tu. Unajua, katika vijana ambao wanakwenda siku hizi tunakuwa na tabia ya kusema kwamba lazima awe mzee, ana sifa, alishaenda kusema fulani. Vyama vingi sasa hivi Kongo hakuna vyama ambavyo vina uimara. Wanasema hili kesho, wanageuza hili kesho.
Wanasema hiki, kesho wanakuja na kingine tofauti. Lakini kijana huyo sifa zake ni kwamba akisema kitu na akithibitisha atafanya na kinafanyika. Hizo ni sifa mojawapo ambayo tulimchagua kusema huyo kijana anafaa, sio mwizi, hajawahi kuiba, hajawahi kuingia kwenye vurugu, hajawahi kuingia kwenye vyama ambavyo sasa hivi vinakosa mwelekeo.
Ameshawahi kutumika kwenye wizara fulani na nyadhifa fulani kiserikali?
Hapana, hapana, hapana. Mimi nafikiri katika siasa usitegemee kwamba mtu kwa sababu ameshafanya kazi kwenye waziri au kwenye nyadhifa fulani. Siasa ni jinsi mtu anavyofanya kazi, mnamteua kutokana na utendaji kazi wake. Nataka nikuambie hata wale waliofanya kazi kwenye mawizara hawakuanza kwenye wizara, walianza chini kama kazi anavyofanya. Inawezekana ukawa unafanyia kazi umma tu. Nitakupa mfano mmoja. Alivyokuja Obama, Obama hakuwa anafanya kazi kwenye wizara fulani, hakuna. Obama alianza kufanya kazi kusaidia umma, kufanya kazi za voluntary, kusaidia wa volunteer katika shirika za umma tofauti tofauti. Watu wakaona kijana anafaa na elimu yake ikawa nzuri, na akiwekwa kwenye siasa, kwenye kamati, mawazo yanayotoa ni mazuri na malengo ni mazuri. Na ndio hivyo sifa za huyu Faraja Philip ambao sisi tulimteua tukasema huyu atakuwa mwenyekiti, kutokana tuliona kwamba ana utaalamu na ana sifa nzuri zinazofaa, kwa sababu yuko makini sana katika ukitetea chama.
Mwaka 2013 chama chenu kikazalika, na leo mwaka 2023, miaka 10 sasa, mumekuwa wapi na wapi?
Nitakueleza ni kwamba chama hiki, unajua tulivyoanza mwaka 2013, chama hiki kilikuwa hakijasajiliwa. Chama hiki kilikuja kusajiliwa kwa mwaka 2016. Na kilichosajiliwa chama hiki, baada ya kusajiliwa tulianza kufanya kampeni, tukaanza kwenda mlango kwa mlango kuzungumza na watu, tukaanza kuweza kutetea watu, kwa sababu hakuna ambacho kingeweza kufanyika pasipo kwanza kwenda kupanda mashina. Kwa hiyo mwaka 2018 chama hiki kiliweza kuwatoa bunge, lakini bwana mtangazaji, nafikiri unajua habari hizi. Mwaka 2018 wakati Kabila alikuwa anajua anataka kutoka madarakani, kuna mengi tu ambayo yaliyojitokeza. Ni kwamba wengi, kwanza watu wa PPRD walikuwa wanasema lazima waweze kuwa na premature. Sasa wangewezaje kuwa na premature pasipo kusema wajitolee ili waweze kupata wabunge wengi? Huku tukitazama upande mwingine ni kwamba vyama vingine wakina Fayulu, kila mtu alikuwa anapigania anasema anataka kuwa rais. Kwa hiyo kwa wakati huo sasa, katika wale wabunge tuliowachagua kuna watu ambao PPRD iliziwia ikasema watachagua wale ambao wanaowataka kwa sababu ndio watu wenye mlengo wao. Kwa hiyo chama chetu hakikufanikiwa kupata kutokana na hayo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na uwezo wa kuweza kupata wangeweza kupata, lakini vyama tawala vilivyokuwepo viliziwia na kuweza kupana madaraka. Nafikiri utaona watu wanasema hata urais ni kwamba jamaa aliteuliwa akasema chukua. Nafikiri unajua iliyotokea wakati kwenda Geneva. Walikwenda Geneva wakasema wakae pamoja, opposition iweze kuchagua mteua mmoja, wakamchagua Fayulu, wakamchagua Fayulu kwamba ndio atakuwepo, lakini wengine wakasaliti, wakapenya, wakasema hapana, sisi hatutakwenda na nyinyi, tunakwenda wenyewe. Hapo ikawa Tshisekedi, Felix Tshisekedi pamoja na Kamerhe wa UNC wakaenda upande wao, mwisho wakaenda kuunda coalition. Ikawa sasa upinzani mbili, ikawa upinzani wa Fayulu huku upande wake, ikawa upinzani upande mwingine ambao ulikuwa ni wa PPRD upande wake. Kwa hiyo ikawa na Tshisekedi naye na UNC na upande wake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tatizo ya changamoto moja kubwa. Ilikuwa kila mtu alikuwa anasema mimi nipate wabunge wengi, nikiwa na wabunge wengi basi mimi nitapata urais. Mwingine anasema mimi nitapata premature, nikipata premature tutazungumza mazungumzo. Na ndio ilivyokuwa. Baadaye tulivyoona ni kwamba wale waliotegemewa kwamba wangeweza kupata kama Fayulu, baadaye ilikuja kuonekana Tshisekedi amekuja kuchukua madaraka. Tunaanza kusikia sasa hivi hata CENI inatangaza kusema hapana, huu uchaguzi ni kwamba tuliona kusije, walisema
CENI haijatangaza, lakini aliyekuwa kiongozi baada ya kutoka kwa CENI
huyo kiongozi ni alikuwa wa CENI na ndo sio sasa hivi nasema wakati ule wakati wa kutangaza walitangaza kwamba fulani ndo alipita.
alikuwa, ila sio sasa. Naam.
Kwanza tulipokuwa tunafuata matangazo ni kwamba ilikuwa inaonekana kwamba ameshindwa kabisa. Hata nani Shadary alikuwa amemzidi hata Kura, lakini kwa sababu walikuwa wameshapanga kwamba hii iandike hivi. Nafikiri utaona na mikataba mingi imeandikwa kwamba waliandikiana, sisi hata ukipita Kabila akasema usinishike mimi wala usiseme kuhusu mimi, ni kwamba wewe kubali tunayofanya, usishike familia yangu. Mimi nafikiri katika utawala ni kwamba ukishindwa utakuwa umeshindwa kihalali, hautakuwa tena unaanza kusaini mikataba kabla hujashindwa. Na hili ndo tatizo limetuma Kongo inakuwa na matatizo mengi sasa hivi, matatizo ya vita, matatizo ya barabara hakuna, matatizo ni kwamba watu wanaiba pesa za serikali, matatizo kwamba wengine magavana wanaiba pesa, wanafukuzwa na umma, wanafukuzwa na wabunge, alafu wanarudishwa kinguvu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nafikiri unaona upepo unaokwenda kwenye Kongo sasa hivi.
Nyinyi Kuzine, sera zenu ni zipi?
Sera zetu za kuzini ni kwanza inabidi watu waweze kusikiliza wananchi, matakwa ya wananchi ni yapi. Cha pili ni kuweza kujua kwamba sisi tuna yani tuna wanawake na wanaume ni kwamba wote wako sawa sawa. Kazi ni kwa kila yoyote iwe, sio kwamba hawa ndo wanafaa hawa wafai. Alafu sera zetu ni kusema kwamba tuweze kuhakikisha kwamba serikali inatetea wananchi, ni kwamba serikali iwe ya umma, ni kwamba jeshi, polisi iwe inatetea wananchi, sio jeshi liwe juu ya wananchi. Kwa hayo ndo sera zetu tunapanga, tunasema kwamba tukichukua nchi au tukipewa dhamana, ni kwamba kwa sababu kupewa madaraka ni dhamana, tukipewa dhamana hayo ndio tutaweza kutekeleza na kuweza kujua kwamba lazima wananchi waweze kufaidi matunda ya nchi yao.
Na sasa hivi nyinyi mnajipanga namna gani kuhusu uchaguzi huu unaokuja?
Nafikiri ndugu mtangazaji, utaona nimekuja kwa kuweza kuchukua kadi yangu ya kusema kwamba nimepata kadi.
Umepata tayari?
Nafikiri ndo hii ninayo hapa kadi yangu ya uchaguzi ya kusema kwamba mimi ni halali, naweza nikachagua au nikateua wanani waweze kuchaguliwa kwa wabunge. Kwa hiyo tunachojipanga sasa hivi ni kuweza kuchagua ni wanani ambao wanaweza kutetea wananchi. Wabunge sio kuchukua tu kwa sababu nichukue. Wabunge ni kuchagua wale watu ambao wanaweza wakapewa dhamana, wakienda kwenye bunge wakaweza kutetea wananchi wao. Na ndio hicho tunachokifanya sisi. Unaona wengi sasa hivi wanasema kwamba wamechoka na wale wabunge wa zamani, wanarudia wakitoka hapa wanapewa mara ma t-shirt, wanapana sijui vitu gani, masukari, wanapana unga. Baada ya miaka mitano hautawaona tena, wanakimbia. Sisi tunapanga wabunge watakaochaguliwa watakuwa na ofisi zao huko waliochaguliwa makwao, kwamba wakiwa na likizo kwenye bunge lazima warudi kwao, wasikie matakwa ya wananchi, wajue matatizo yao ni yapi, ili waweze kwenda wakati wanarudi kwenye bunge kuweza kutetea wananchi. Na hii ndo tofauti ya wabunge wa zamani na wabunge wetu ambao ni wa kuzini.
Unaoyasema hapo Justin unayoyasema hapo, unafikiri kwamba waliokutangulieni hawakuyasema wakati wa kampeni na wakati wa kuelekea kampeni?
Tatizo kuyasema ni tofauti na kuyatekeleza ni tofauti. Hili ni kitu watu inabidi waelewe kabisa. Mtu anaweza akasema kitu na asitekeleze, lakini sisi tunasema kwamba tupeni ile nafasi tuwaonyeshe, kwa sababu sisi ni tofauti na wale. Nimekuambia hapa vyama vingi vya kisiasa vilivyoendelea nchini Kongo ni kwamba vinavyofanya vitu sera zao, wanakuwa kwanza wanakwenda kuanzia Kinshasa chama chao. Utakuta sisi tunakuwa tunarudi manyumbani kwenda kuzungumza na wazee, tunapanda mashina. Ukiwa unapanda embe unajua siku moja utakula matunda na ile embe itaharibika. Kama sasa hivi MPR haisikiliki ni kwa sababu hawakuweza kupanda mizizi. Kama sasa hivi PPRD inakwenda naisha ni kwa sababu hawakuweza kupanda mizizi. Kama sasa hivi UDPS yenyewe chama cha ambaye kiko serikalini sasa hivi kina upinzani mkubwa katikati yao. Ukitizama hautakubali kwamba ni kama ni ile UDPS tunaojua zamani ambayo ilikuwa na malengo mazuri, ambayo sasa hivi imegawanyika kwa sababu watu wamekuwa wezi, wawe mawaziri, wawe wabunge, kila mtu anaiba tu. Ni kwamba wamepata sehemu ya kuiba, na mtu akifungwa leo, kesho anafunguliwa, anarudi tena madarakani, kama nilivyotoa mifano hapo.
Naam. Kama vile mzee wa baraza, sasa mmeandaa vijana gani, watu gani ambao mnatarajia kwamba hawa, jameni wananchi, oneni hawa ndio mnaweza mkawapigia kura?
Nafikiri kwa ukweli kabisa ni kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba chama hiki tuna umakini mkubwa, na chama kenye umakini kila siku kinapochagua. Nitakwambia mfano mmoja. Tanzania wakati wanataka kumchagua Magufuli, Magufuli alikuwa sio mteuliwa. Wakati ule Kikwete alikuwa anasema apewe membe.
Lakini wazee, baraza la wazee likakaa, halikuanza kutangaza mwanzoni, lilitangaza baadaye kujua huyu ndo atakuwa mchaguliwa. Nitakupa tena mfano mwingine. Wakati TANU inaanza Tanzania, walikuwa na Nyerere, alafu kulikuwa Kawawa. Nyerere alikuwa hatembei hadharani kusema kitu gani anafanya, lakini Kawawa ambaye ni katibu mkuu alikuwa anatembea huku na kule kukitangaza chama. Na wakati sasa waliona inakuwa wakati mzuri muhafaka, wakamtoa Nyerere, wakamwambia sasa hivi huyu ndio tunayempendekeza kuwa rais. Na sisi pia tuna umakini, kwa sababu ukianza kusema unamchagua huyu, kesho atakuja kuleta rushwa, kesho atakuja kumuondoa, kesho atakuja kumuua, watamletea visa vingi, kwa sababu Kongo yetu ina matatizo mengi tu. Watakuletea maneno hapo, utakuja kufungwa, hata mengine hujui unatoa wapi. Kwa hiyo tuna umakini sana. Lakini ndugu zanguni, chama hiki cha Taifa na Himaya Huru DRC, Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale, iko makini na mtegemee kupata wabunge wazuri ambao nyinyi wote mtawafurahi, na ni watoto wenu mnawafahamu.
Wanamemba mnawafunza nini haswa? Kitu gani ambacho mtawafunza haswa?
Wanamemba, sisi tuna kitu kinaitwa kwamba Ecole du Savoir Patriotique. Ni kwamba tunajaribu kuwafundisha sera za chama, tunajaribu kuwafundisha uongozi bora. Unakuwaje kiongozi bora? Ni kwa sababu inabidi uwe makini, uwe kiongozi ambaye unasikiliza watu mara kwa mara, wasikilize wanasema nini, wasikilize matakwa yao, wasikilize shida zao, na kama huwezi kuyatatua yapeleke kwenye baraza, ili baraza lione kama linaweza kuwasaidiaje watu wao. Najua katika umakini, katika kazi tunayoifanya, tunafanya mafunzo pia. Wale wenye kuhitaji mafunzo, ndio maana nimesema tuko na Ecole du Savoir Patriotique, wajiunge na chama, wawe wanamemba wa chama kila branch, wakiwa kama wako Bukavu wajiunge Bukavu, wakiwa wako Uvira wajiunge Uvira, wakiwa wako Kinshasa wajiunge Kinshasa, kama ni Lubumbashi wajiunge Lubumbashi, wakiwa Kalemie kuna kule province ya Tanganyika wajiunge huko, wakiwa Kindu wajiunge huko huko. Kama watakuwa popote pale, nakosema Kongo nzima, wakipata opportunity waombe, kuna form ambayo ni formulaire d'adhesion, wajiadhere na watapata carte ya membre. Kila province ina structure wataweza kulipa pesa ngapi kwa kuwa mambre, lakini kuna mamambre active na kuna mamambre wengine ambayo wanaweza wakasaidia tu chama, kusema sisi tunasaidia chama. Chama hakiwezi kuendelea bila kuwa wanamemba wenyewe wanakisapoti chama hicho. Kwa hiyo nina uhakika kwamba watakaonifuata watawenda kwenda popote pale watakapo, kama atakuwa Uvira, kama atakuwa Bukavu, kama atakuwa Baraka, kama atakuwa Goma, kama atakuwa Nord Kivu, Sud Kivu, au kama niseme Tanganyika, waende kuulizia kweli chama hiki ni chama gani ambao ni Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale, tunaweza tukafanyaje kuwa wanamemba? Kwa hiyo watawasiliana na sisi na moja kwa moja wataweza kuwa wanamemba wa chama hiki.
Unaweza kuwapa namba za mawasiliano za Kuzini?
Ndiyo, kuna namba tofauti. Namba ya kwanza nafikiri tunayo hapa, ni 0243 halafu 844 307 197, au kama wanataka ambao wanataka wale ambao wana email wanaweza kutumia info@cuisine.gmail.com, au wale wenye kuwa na Facebook wanaweza kwenda kwenye Cuisine RDC, wanaweza wakatupata hapo. Hata pia wengine wanaweza kutupata kwenye website.
Mfanyasiasa gani kabisa unafurahiaga sana nchini Kongo?
Nchini Kongo sijakuwa na mfanyasiasa ambayo na have fun naye, kwa sababu naona wafanyasiasa wa Kongo saa zingine wanashindwa kujielewa wenyewe. Najaribu kuwatafakari kimakini niweze kujua kuna nini. Fayulu alikuwa anakwenda vizuri sana, lakini wakati uchaguzi uliopitika, wakati wa 2019, ilikuwa inabidi Fayulu ajitokeze kukataa ule uchaguzi uliofanyika, kwa sababu uchaguzi na matangazo yaliyofanyika alikuwa sio kihalali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa yake, alikuwa amefanya kazi vizuri sana, lakini mwanzoni akakosea. Ilikuwa inabidi aambie wananchi na kusema kwamba sisi hatukubaliana na matokeo hayo, lakini alipokubali akakaa wiki mbili tatu bila kusema, ilileta matatizo. Ni kwamba wafanyasiasa wa Kongo wengi, wafanyasiasa wenzetu, na anawaambia anawasisitiza sasa hivi ni kwamba waweze kuwa na objective zao na wazitenir, sio kwamba leo unabadilika unakuwa huku, kesho unakuwa huku, unakuwa hauna msimamo.
Mbunge gani miongoni mwa wabunge 500 waliokuwa kwenye muhula huu aliyekufurahisha zaidi?
Sasa hivi hakuna hata mbunge yote, kwa sababu wabunge wote ambao wako kwenye muhula ni matapia mlo.
Wanataka pesa tu, wote akipata pesa zake hata kurudi vijijini kwao harudi. Anarudi juzi hapa kwa kuja kutafuta makarte d'electeur, haiwezekani. Ilikuwa inabidi wawe nakuja mara kwa mara kuzungumza na wananchi, na mimi siwafurahii, siko pamoja nao.
Na kwa vyama ambavyo viko nchini leo 761 hivi, chama gani tofauti na Kuzini ambacho unaona hichi kidogo naweza nikakifurahia?
Nimekuambia kuna vyama tofauti. Unaweza kuzungumzia kwamba ukasema kwamba Fayulu hajaenda vibaya katika chama chake ESD. Chama hicho kinajaribu kuweza kusema tukusanye wananchi, lakini kuna matatizo kidogo kidogo yanayojitokea. Na vyama vingi sio vyama vya kisiasa, ni vyama za watu binafsi. Wanaviongezea vyama kwa kusema kwamba akiwa na vyama viwili vitatu then atapata kura nyingi, alafu cha tatu wameshaiba pesa za serikali nyingi. Kwa hiyo unavyokwenda kupigana na vyama hivyo, unafikiri unapigana na vyama vyenye mlengo kama wakwako, kumbe hawa watu hawana mlengo kama wakwako, kwa sababu wana kitu wanacholenga, wapate madaraka, wapate pesa, waweze kujitajirisha, sio kwa mlengo wa kuweza kusaidia wananchi. Kwa hiyo hili ndo swala ambalo linasumbua sana. Na UDPS mwanzoni ilikuwa na malengo hayo wakati ya baba yake Felix Tshilombo yupo, alikuwa na malengo hayo, lakini wamesahau malengo, wanaanza kuingia kwenye wizi ambayo inaleta matatizo sana kwenye siasa.
Kuna kiongozi naam, Rais Felix Tshisekedi atagombea na kuna maashirisho kwamba Fayulu atagombea, Moise Katumbi na wafanyasiasa wengine wa Kongwe, Adolphe Muzito, Matata Ponyo, Jean Pierre Bemba. Muwawa, wewe unafurahia nani hao?
Mimi kwanza ningeweza kusema hawa watu wote wanasema watagombea, sio hoja kugombea kwanza, waweze kujua kwamba Kongo iko kwenye matatizo. Kongo iko kwenye kwenda sasa hivi, Kongo iko kwenye balkanization. La muhimu walikuwa na bidi wafanye ni kujiunga kwa kuweza kupiganisha kwanza au Wanyarwanda ambao wametuvamia, wakipiganisha Wanyarwanda wenye kutuvamia kuweza kuwaondoa nchini. Sasa hivi inashangaa kuna kuja Jamhuri ya Afrika Mashariki inakuja hapa kuja kusema wanatusaidia. Hawa wanani Wanyarwanda wakichukua nafasi wa M23 wenyewe wanachukua wanasema hii ni ville tampo, sisi tunakaa. Mnakaa kwa nini? Kwa nini wasichukue mji huo wakaipatia serikali ya Kongo kwamba kaini hapa nyinyi? Nitakwambia wakati M23 ilifukuzwa miaka iliyopita walifanyaje? Kwani kulikuwa maville tampo? Kwa nini sasa hivi kuna maville tampo? Ni kitu gani au kuna mjadala gani wamepanga kwa kuweza kufanya kwa Kongo? Kwa nini wanataka kuigawa Kongo wakati Wakongomani sisi tumependana, Wakongomani sisi tuna umoja?
Naam. Naam.
Nafikiri kwangu mimi kuliko kusema kwamba wanakuja kukimbilia kwanza kugombea kwa urais, ilikuwa inabidi wakae pamoja wagomboe Kongo, kwamba kusiwe vita au mauaji yanayopitika Kongo. Karibu watu milioni 10 na ngapi sasa hivi wamefariki Kongo.
Mkurugenzi, kati ya ugali na ubwabwa unapenda kula chakula gani hasa?
Mimi nafikiri chakula ni chakula tu, si kwamba ugali na ubwabwa. Kinachotokea kama ni chakula kimekuja mezani, mimi niko tayari kuweza kukitumia. Lakini ninachosema ni kwamba tuwe makini katika uchaguzi. Tunapochagua tuwe makini, kwa sababu kuna wengine hawaji kwa malengo ya kusaidia raia. Tumefanya uchaguzi miaka mingapi, ndugu mtangazaji? Siku nyingi. Lakini ni kitu gani tunachokipata katika uchaguzi isipokuwa barabara kama hizi? Huwezi kutoka hapa ukaenda Fizi, huwezi kutoka hapa ukaenda Baraka, huwezi kutoka ukaenda Bukavu. Unafika mwili mpaka unauma. Nchi za wenzetu wanakuwa na maendeleo kwanza, maendeleo kwanza ya umma, maendeleo ya barabara, maendeleo ya ujenzi, maendeleo ya kuweza kusema wafanyeje kwa kuweza kusaidia umma. Je, rais yetu anafikiria swala hilo? Je, hawa viongozi wengine wanafikiria wananchi? La kwanza ni kuweza, na ndio maana chama hiki kaundwa, ni kuweka wananchi mbele, kuweza kujua matakwa ya wananchi ni nini. Na hii inaambia wananchi wote waweze kujua ni kwamba mna chama kizuri, kiko tayari kuwafanyia kazi, kiko tayari mkichagua, na malengo yake ni mazuri, na mchague chama hiki au mchague wa parliamentary wa chama hiki, mtaona yale ambayo wataweza kuwatendea.
Shukran mpenzi mtazamaji, na ni hapo tumefika mwisho wa makala yetu ya mgeni wa siku. Justin Byatanga bado tuko naye, wakati mwingine ukihitaji tutamwalika. Naona kuna vitu viwili ambavyo vinasalia, tutamwalika wakati mwingine. Ana kitabu ambacho kinaitwa Jifunze Uongozi. Siku nyingine tutakuja kuzungumzia hicho kitabu na baadaye tutakuja kuzungumzia rangi zilizo kwenye bendera ya chama chao. Kwa hiyo bado niko naye, nimekuahidi kwamba Tutakuwa naye tena katika vipindi viwili vinavyokuja. Nikushukuru sana mkurugenzi, na karibu tena katika jukwaa letu hapa Iyamba Lyetu.
Asante, nashukuru sana kwa kweli. Nina kitabu ambao kila mara nakuwa napenda kusoma, kinaandikwa na Mr. Jesse. Hicho kitabu kinasema jifunze uongozi. Wanasema uongozi ni taaluma, yaani uongozi ni taaluma, uongozi ni dhamana umekuwa umepewa na Mungu, na hiyo dhamana inabidi uitumie vizuri kwa kuweza kuhamasisha na kusaidia wananchi. Niseme asante kwa kuweza kukutana tena, na nitategemea kwamba mtaniita tena kwenye studio, tutaweza kukaa pamoja na kuzungumza zaidi kuhusu chama, kuhusu kitabu na kuhusu hizo nazosema ambayo ni couleur tofauti za bendera ya chama. Asante.
Shukrani. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, hadi hapo sina la ziada kabisa. Nimshukuru rubani wangu Tony Kamba Mbili na dereva na mpishi wetu Bi Tunza Rusia Bernadette. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William. Alamsiki.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.